Ni sapoti ya serikali yetu, sapoti ya serikali yetu, serikali ya Rais John Pombe Magufuli pamoja na wasaidizi wake wamekuwa karibu sana. Ushaona kabisa yeye mwenyewe ameshakuja kiwanjani, lakini ameita timu za taifa mara mbili Ikulu, lakini wakati wa AFCON serikali ilitoa 1.7 bilioni kwa ajili ya miundombinu, lakini pia rais alitoa bilioni 1 kwa kugharimia gharama za mashindano ya AFCON. Lakini kama nakumbuka wakati tunaenda Lesotho alitupa milioni 50 ambayo tulitumia kama air ticket ya kwenda Lesotho. Lakini pia Mama Samia mmemwona anakuja uwanjani, lakini pia yeye ni mlezi wa timu ya wanawake na kila ambalo linafanyika kwa timu ya wanawake anahitaji taarifa na ana miongozo mbalimbali ambayo anaitoa, lakini pia na kutusaidia kuweza kuambia wadau mbalimbali waweze kusaidia. Tukija kwa waziri mkuu, naye namuona ni mdau mkubwa, anaingia viwanjani, anasapoti, amesaidia jimboni kwake kule, kuna miundombinu ya viwanja mizuri tu. Ukija kwa waziri wetu Mwakyembe, kama mnavyoona, kila mahali ambapo tupo sisi naye anakuwepo, kila tunachomwambia anatusikiliza, kinafanyika. Kwa hiyo ushirikiano huo ndio umetuwezesha kuweza kufanya vizuri. Lakini wenyewe mnajua hii serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo inataka uache alama. Kwa hiyo na sisi tunatembea humo humo kwamba angalau tunaacha alama, kwa sababu tunataka tufanye na sisi, tusipofanya sisi, mnajua kabisa viongozi wetu watatusema wazi wazi na tutakuwa hatukutimiza malengo yale ambayo tumechaguliwa. Pia ni kukaa kikao kuangalia jinsi ya kujipanga ili kuweza kufanya vizuri mashindano hayo. Lakini pia wenzetu wa Yanga baada ya kufanya utafiti wao na kuangalia wana mechi kanda ya Ziwa, wakaomba kwamba mechi yao ifanyike kule, na tukakaa tukalijadili, tukaona kwamba hamna kipingamizi, ni vizuri wakafanya mechi Mwanza kule. Na nadhani katika mechi hiyo viongozi wa juu wa shirikisho pia watakuwa nao na watakuwa wanashirikiana kwa hali na mali. Tukishinda tushinde kama Tanzania, tukifeli tufeli kama Tanzania, lakini sio Yanga. Kwanza niseme siri ya mafanikio, mimi mwenyewe kitaaluma mimi ni mhasibu, na katika utaratibu wangu wote wa kufanya kazi serikalini huko nimekuwa ni mtu ambaye napenda kufuata taratibu, na hata sehemu zote nilizofanya kazi kama mkuu wa idara ya fedha, lakini pia na mkurugenzi, nilikuwa napata hati safi. Lakini pia sisi kama shirikisho hapa tumehakikisha kwamba tunaweka taratibu ambazo zitakuwa wazi na hazitaleta mianya ya watu kuweza kucheza na hela ya taasisi, na tunahakikisha kwamba kila senti 5 ambayo tunaipata tunaitumia kwenye matumizi ambayo yanastahili kwa faida ya mpira. Lakini pia umeona tumechukua hatua mbalimbali kwa watu ambao hawakutendea haki, ambao walijaribu kucheza na hela za shirikisho, kutokufuata taratibu, lakini pia na kufanya mambo ambayo hayastahili kufanyika. Ingawa tulipata wakati mgumu sana, hatukueleweka wakati tunachukua hizo hatua, lakini baada ya kuchukua hizo hatua angalau kila mtu ameweza kuogopa na kujua kwamba sisi tuko katika mwelekeo gani. Lakini nipende kuambia tu bado hela za maendeleo hatujapata, kwa sababu bado tuko kwenye michakato mbalimbali ya miradi yetu, tuna design ili tuweze kupata hela ya maendeleo. Hela tuliyopata ni ya operation, na hii hela ya operation ndio imetusaidia kuweza timu zetu za taifa kuweza kufanya majukumu yake kama usafiri, hoteli, lakini na kambi. Na nikizungumza timu za taifa, nazungumza timu za taifa zile ambazo za muungano. Timu za taifa ambazo zinahusu Tanzania bara huwa hatutumii hela ya FIFA kufanya matumizi ya aina yote kwenye timu, isipokuwa kwenye mashindano ambayo yanahusu timu za Tanzania bara huwa tunatumia hela za CAF ambazo hizo zina maelekezo yake ambayo tunaona kwamba yanastahili kutumika huko. Lakini Hela ile inayokuja FIFA ndio tunatumia kuhakikisha kwamba tumeweka kambi timu ya taifa, tumesafirisha, tumekwenda sisi kushiriki AFCON kule, tumekwenda kambi wiki mbili kama ambavyo timu zote zimetakiwa kufanya, kwa sababu ligi zote duniani ziliisha wiki mbili kabla ya AFCON kuanza. Kwa tukawa na wiki mbili tu. Kwa hiyo tulikwenda kambi Egypt kule, ambapo pia ni nje ya nchi, ingawa wenzenu wengine wanafikiria kwamba kwenda nje ya nchi ni kwenda Ulaya, lakini sisi strategically mwalimu alituelekeza kwamba anataka kambi ikafanyike Egypt. Kwa tumekwenda kule na Egypt tukapata mechi mbili ambazo ndio maximum ya timu zote zilikuwa kwa mashindano ya AFCON walifanya sita, tunaletewa 500,000 na zinakuwa na maelezo yake maalum na dola 500,000, na zimeelezwa kwamba zinatakiwa zitumike kwenye vitu gani.
500,000 dola.
Kuna mafunzo ya waamuzi, mafunzo ya makocha, wataalamu mbalimbali wanaohusika na usimamizi wa mashindano yetu, lakini katika hela hizo pia ndio zinatumika. Kuna mafunzo, kwa mfano wiki ijayo katibu anaondoka, wiki hii anaondoka anaenda Afrika Kusini kwenye mafunzo kule ambayo ameandaliwa na FIFA. Ni milolongo hiyo hiyo ya taratibu hizo ambazo zinakuwepo, na sitapenda jambo lolote, na nitawaambia kabisa kuniuliza kuhusu masuala ya Zanzibar au nini. Nimetoa maelezo hayo yanatosha, sababu unakuta wengine wanaanza hivi, baadaye wanakwenda wanauliza masuala ya kwa nini Zanzibar nini. Tumeshatoa ufafanuzi unatosha. Kama kuna sana sana mkiona vipi, mmuulize Rais wa ZFF kwamba haya anayozungumza msemaji ni ya kwenu, je, ndio hali halisi. Lakini tukizungumzia mafanikio yetu kwa kipindi hicho, sehemu kubwa tumeweza kufanikiwa kwa ajili ya mahusiano mema na kutekeleza mpango mkakati wetu. Mpango mkakati wetu umetuelekeza vitu vya kufanya, na mpango mkakati wetu wa mwaka 2018 mpaka na 2022, ingawa kuna adjustment inaweza kufanyika katikati wakati wa utekelezaji kwa kutegemea na hali yenyewe iliyoko, na lakini imegusa maeneo mengi tu ambayo tuliyazungumza wakati niko kwenye uchaguzi ya ilani yangu ile, ambayo ile ilani ilikuwa na vitu 11 ambavyo tumevibadilisha, tumevitafsiri, vimekuwa mpango mkakati wetu. Tulikuwa na hatukizi vigezo, lakini sasa hivi tushakizi vigezo, na hiyo hela itakuja ile ya nyuma iliyozuiwa ambayo ilikuwa ni dola 500,000, ilikuwa dola 500,000 kwa kila mwaka kwa siku ya miaka mitatu, na sasa hivi tuna dola 500,000 nyingine ambazo itakuwa ni kwa siku ya miaka 4. Kwa hiyo kama dola milioni 4 na point hizi ambazo kama milioni 4 na point, zaidi ya milioni 4 ambazo tunastahili kuzipata.
Milioni 2. Milioni 4.
Hizo ndio tutafanya mradi wa Kigamboni pamoja na ule mradi wa Technical Center ya Tanga. Sasa hivi tuko kwenye michakato ya designing. Mwanzo ilikuwa tufanye hapa Karume, lakini Karume hapa baada ya kupata sehemu kule Kigamboni tumeona tuende tukawekeza Kigamboni, na Karume hapa tumepabadilisha, itakuwa ni technical center kwa ajili ya soka la kina mama, ambapo pia nadhani baadaye tutaweza kupata uwezeshwaji wa kuweza kupaboresha zaidi. Labda tu kama hamna kumbukumbu, hamjakumbuka kwamba kulishatokea mabadiliko ya katiba ya kupunguza wajumbe na kupunguza kamati ya utendaji,
Yalishatokea. Nakumbuka Tanga ilishindikana.
ilishindikana. Kwa hiyo ilikuwa ni maelekezo ya FIFA kwamba angalau tutengeneze utaratibu wa kubadilisha katiba ili ziweze angalau kufanana na za wenzetu, wa nchi za wenzetu, lakini pia tutengeneze katiba ambayo itakuja itaongeza ufanisi wa utendaji wetu. Kwa hiyo mwaka 2016 Tanga kule kwenye mkutano mkuu ilishindikana. Ilishindikana kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu wakati ule pia nilikuwa kwenye uongozi. Ilishindikana kwa sababu taratibu zilizokuwa zimetumika kutaka kubadilisha ile katiba zilikuwa hazikuwa sawa.
Kwa hiyo ushirikishwaji wa wadau, nadhani hata nyinyi mlishtuka tu kwamba Tanga kuna mabadiliko ya katiba yanatakiwa kufanyika, hamkusikia kama hivi. Lakini sisi mkutano tutafanya Disemba, lakini mmesikia kabisa mchakato umeanza. Lakini wengine mlikuwepo pamoja na FIFA walivyokuja wakati wanashirikisha wadau kuhakikisha kwamba kwa walishirikishwa wadau, wakachukua maelezo na maoni ya wadau, wakaenda wakafanyia kazi, wakatuletea rasimu ambayo ina mapendekezo na sisi tumejadili. Kuna baadhi ya vitu tumevirekebisha, lakini kuna vitu baadhi vingine tumeendelea kukubaliana nao kwamba vibaki kama ambavyo wao wamesisitiza. Mabadiliko hayo yanafanyika karibu nchi zote duniani zilitakiwa zifanye, ni nchi chache sana ambazo hazijafanya, mojawapo ikiwa Tanzania, na ni lazima tuyafanye ili tuweze kuendana na wenzetu. Sio lazima myabadilishe, lakini hatulazimishwi kubadilisha, lakini mnajua kabisa msipoenda na wenzenu labda vitu gani mnajua. Lakini mtu ambaye yeye ndio mwenye authority ya mpira ya dunia hii anakupa mapendekezo, utakapoyakataa hayo mapendekezo, ina maana wewe tayari umeonyesha kwamba uko tofauti na wao. Na sisi tayari tushatofautiana sana huko nyuma na FIFA na CAF kutokana na usimamizi wa hela, lakini na taratibu zetu kutofuata. Kwa hiyo tumeona kwamba angalau tuwasikilize, kwa sababu hata hayo ambayo wanataka tuende nayo ni maeneo ambayo yatasababisha tija kwenye uendeshaji wetu wa mpira wa kila siku. Kwa hiyo maeneo hayo ndio yatapunguza saizi ya mkutano mkuu, yatapunguza saizi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, kwa maana hiyo zoni zitakuwa zimepungua. Lakini kwa mabadiliko hayo yatawaondoa wa makatibu wakuu wa mikoa kuwa wajumbe wa mkutano mkuu, lakini wanawapa majukumu makubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanafanya. Lakini pia katika mabadiliko hayo wajumbe wa kamati ya utendaji wanapunguzwa, lakini pia tumeondoa wajumbe wa kamati ya utendaji kusimamia ligi, kwa sababu ligi tunataka iwe inajitegemea zaidi. Kwa hiyo sisi wajumbe wa kamati ya utendaji TFF kusimamia wanaondoka, watasimamia makatibu ambao pia itakuwa sio wajumbe wa mkutano mkuu wala sio wajumbe wa kamati ya utendaji.
Wala sio wajumbe wa kamati ya utendaji.
Kwa hiyo mojawapo ni hilo pia, kuhakikisha kwamba ligi inafanya. Watu wanasema mabadiliko ya katiba yatasababisha ligi isiwe huru. Lakini sijui mmeiona hiyo kwamba mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye yuko ndani ya TFF aende akasimamia ligi kule, akiharibu ata kwa hiyo yeye mwenyewe ndio, kwa hiyo wanaondoka hawafanyi.
Labda zoni yake labda.
Lakini usimamizi wa ligi tena kwa maana wa match commissioner, wale wajumbe wa vilabu ambao wataondoka kuwa wajumbe wa mkutano mkuu tunawapa role sehemu kubwa kutokana na match commissioner. Wewe ukiwa match commissioner hatutakuondoa kama ni mzuri na unaweza, lakini wale nao ambao tunaona wanaweza na ambao wanastaka watakuwa match commissioner. Kwa hiyo tunawapa uhuru zaidi vilabu vyenyewe viweze kusimamia ligi wenyewe.
Kwa hiyo katika
Subscribe MCL Digital.